Haleluya.
Amen.
Twende tusome maandiko. Soma katika kitabu cha Methali 22 mstari wa 26 hadi 27.
Usiwe mmoja wao wamekao rehani,
Usiwe mmoja wao wawekao rehani
au waliodhamini kwa deni za watu,
au walio wadhamini kwa deni za watu,
kama huna kitu cha kulipa, Kwani ukaondolee kitanda chako chini yako.
kama huna kitu cha kulipa. Kwani ukaondolee kitanda chako chini yako. Haleluya.
Amen.
So hapa maandiko inatuambia, kumbuka, tunajifunza kuwa jinsi ya kukua na utajiri, jinsi ya kukua na pesa, jinsi ya kukua ya kukutosheleza wewe. Kwanza unajua uzima lazima uanze na mimi. Eh? Kutokuwa na madeni lazima kuanze na mimi. Kukuwa na raha lazima kuanze na mimi. Kabla sijakufikishia wewe, lazima ukuwe umeona kwangu. Si ni kweli?
Mm.
So haina haja nikuje nikwambie, hey, tunaenda tunasonga tunaenda juu na hakuna pale. Mimi mwenyewe nikifika kwa nyumba naanza kulia usiku. Nasema sasa ninaambiaga watu hivi mpaka naanza yaani maombi, hata nikiomba siombi kwa maombi ya unyofu, naomba maombi ya deni. Baba ulisema sasa inakuwa ulisema ni wewe mwenyewe umejiingiza kwa vitu vingine ambavyo havina hekima ya kukusaidia wewe kukua na hizo vitu. Tuko pamoja?
Amen.
Ah. So usio mmoja wao wawekao rehani. Wawekao rehani ni kitu gani? Ni kama nakwambia umepata ka problem, unachukua TV unapeleka kwa mtu, anakupa pesa, unaenda unatumia. Ukipata pesa ati ndio uregeshe, alafu uletee TV. Huyo ni kama kwa nyumba nyingine umeuza. Na tena wacha nakwambie, na hiyo roho ninakemea katika maisha yetu, katika jina la Yesu. Shida isije katupata tukaanza kupeleka vitu huko ili tupate msaada.
Shinde.
Maandiko yanasema amtegemea mwanadamu amefanya nini? Amelaaniwa.
Amelaaniwa.
Sisi hatujalaaniwa, tumebarikiwa na Yesu ili utukufu wake uonekane kwa maisha yetu, watu wapate kumjua yeye ndiye aliyetupeleka. Tuko pamoja?
Mm.
So Yesu ni mwaminifu. Amesemaje? Usiweke vitu vyako kwa rehani. Usipeleke kule ati unaenda kutu. Wewe ukiingia kwa shida, Yesu atafungua mlango. Kuwa mvumilivu, kuwa mtulivu. Ndio maana maandiko yanasema usitegemee akili zako, mtumainie Bwana.
Bwana.
Kashida kakiingia unaanza kuangalia, hii kabati inakaa mzuri. Nikiuza, ukifika kule wanakupiga bei, wanakuambia lete 7,000 tukuwekee. Ah, 7,000. Ai. Mpaka upate 7,000 na usipopata umeacha huko. Unasema wacha nitanunua nyingine. Umasikini unaingia. Afadhali kama una kitu kwa nyumba, peana mtu bure. Mwambie nimekubariki. Si ati umepata nyingine, hapana, mpatie tu, mwambie nimekupatia, enda. Si ati unapeleka kitu upewe na kitu. Hakuna, imeenda nullified. You get, you pay, nothing has gone. You have received no blessing. Ama umepata hakuna baraka. Tuko pamoja?
Mm.
Wewe umekuja kwangu na TV kubwa 43 inch unaniambia nimepata kamsiba kidogo nipatie 10,000 hati na nikukwambia ni ukishindwa. Sasa mimi moyoni nakaanga nikijua huyu jamaa si ashindwe tu kulipa niachie hii TV kubwa kwa 10,000. Unaona shetani ashindwe. Si unaona vile watu wataanza kuombea mabaya.
Mm.
Ushindwe tu kulipa na anakufunga kwa maombi yake na utakosa kumlipa na TV kubwa inakuwa yake. Wewe TV ulinunua 23,000 ama 25, wewe unauza na 10,000. Haya, laana ni kwa nani? Kwako wewe, maana ulitegemea mwanadamu. Tuko pamoja?
Amen.
So uwe usiwe mdhamini, tunarudi tunaenda kwa udhamini, usiwe mtu wa kuweka rehani. Shida ikikupata omba Yesu, kuwa mtu wa kuvumilia, kuwa mtu wa kumsikiza Yesu, kuwa mtu wa kumuomba, hata hiyo shida itakupata. Tuko pamoja?
Mm.
Tunaenda tunafika tu mpaka kwa madeni. Tulia tu tunaenda. Haya, tunasonga hapo chini, anasema kama huna kitu cha kulipa kwani okay au walio wadhamini kwa deni za watu, kama huna kitu cha kulipa kwani uondolee kitanda chako pale. Usiwe mdhamini wa watu. Angalia, umeajiriwa, uko kwa kampuni, mtu anakuja anakuambia niko tuna kashida kadogo, ninataka tu 1,000 nisainie tu hapa. Anafika kule anaongeza zero nyingine inakuwa 10,000. Alafu yeye anajua hataendelea na hiyo kazi, anaenda wewe unakatwa 10,000 kwa mshahara wako. My friend, si ni umasikini huo?
Mm.
Wacha wakuite mbaya, wacha waseme wewe una roho mbaya, lakini uwe na raha. Tuko pamoja?
Mm.
Do not sign such things. Do not. Si ati ishainipata, hapana, haijainipata maana mimi Yesu alinifundisha. Sisaini upuzi. Unaandika hapo 2500, inafika kule anaongeza zero inakuwa 25,000. Wewe unakaa pale unakaa tuna kampuni pesa ikiingia yote inaenda kwa.
Yote inaenda kwa sababu wewe ndio mdhamini. Mjinga ni nani?
Mdhamini.
Alafu unaenda kanisani unasema ninaomba unisaidie. Atakusaidiaje na wewe mwenyewe ulitumbukia kwa shimo mwenyewe? So vitu ambazo vinazuia watu kukaa maisha ya raha na amani, kukaa na machungu kila wakati, ni kuingiza kwa vitu kama hivi. Na hata pia mimi nilikuwa mwanafunzi. Eh? Nilikuwa naambia naenda na pale mwalimu amenifukuza school fees. Ninaenda nyumbani, ninakaa naongea na mzee, namwambia mzee, wamenituma lakini hata usijali, mimi ninaenda kuongea kwa niaba yako. Ninaenda pale naongea na mwalimu. Mzazi amesema anajua atalipa school fees. Kama unaona ni unielewi, haya basi mimi naenda kukaa na mzazi wangu na hiyo pesa hata kulipa kwa sababu sijasoma. Sasa ni afadhali unisome, akipata pesa nitakuja nilipe, si ndio?
Nilipe.
Ah, si mwalimu ataniangalia alisema hii akili umetoa wapi? Na walimu wakaanza kuniheshimia hapo. Saa hii unapata mwalimu anafukuza mtoto school fees. Mzee anakimbia anakimbia kwa madeni, mshahara unafikanga hata hana chochote. Madeni imeongeza mpaka wanaitanga na nini? Interest juu. Interest ni 5,000, mshahara amechukua 10,000. Ah, loan amechukua 10,000, interest ni 5,000, 15,000 imeenda. Umaskini unaingia uingii?
Unaingia.
Lakini kama angekuwa anaelewa hii maneno afundishe mtoto wake na watu au mtoto kama anaelewa hii maneno afundishe mzazi wake, angekuwa anaambia, anaenda mwambia mwalimu, mimi ninajua mimi ndio shule nasoma, hakuna pahali pengine nitaenda. Si unaelewa? Sasa shuleni ninasoma ama niende nikae nyumbani na mzazi hata kulipa, tumalizane hapa. Mzazi mwalimu atashangaa na huyu mtoto kwa sababu anachokisema ana ujasiri nacho. Mimi nitaenda kukaa nyumbani hii mwezi na utapiga mahesabu ya pesa zilikuwa zimebaki, uondoe hiyo, wakati pesa zimepatikana tutakupatia tumalizane na niendelee kusomea hapo. Nitakuwa nakulipa ndio nisome. Kama sina sikuji. Mwalimu atakubali?
Ah.
Sasa mbona mnajitia chini ya nira ya wanadamu? Yesu Kristo anasema mzigo wangu ni mwepesi na nira yangu ni laini. Jifunzeni kutoka kwangu. Wewe ulikuwa unataka kujifunza kwa namna gani? Wewe unaenda bwana amefundishwa, amefukuzwa. Kaa hapo. Kaa hapo, unaingia kwa madeni, inaleta shida kwa nyumba, hakuna amani. Kwa sababu gani? Ya kujiweka kwa madeni. Haya. Tuko pamoja?
Mm.
Tuko pamoja, si ndio? Ah, tunaendelea. Usiwe mdhamini. Mdhamini. Huyo mdhamini huyo. So kuna watu wameingia kwa vyama huko. Watu wameingia kwa chama. Usijaribu kuingia kwa chama chochote. Wacha nikwambie. Ukiingia kwa chama Mombasa utatoka na yebo yebo kama yenye nimevaa. Mimi naambia watu, can you just, kama unaona unataka kufanya maneno, just open account, your account, saving account, you get your money, you put them there. What you have, au kufi kesho. Si uingie kwa chama ati sijui merry go round, alafu
Welfare.
sijui welfare ati ukipata matanga ati wazazi ni nani amekwambia kuna mtu anaenda kufa kwenu? Unajichimbia kaburi mwenyewe, na kaburi ikipatikana kwenu unaanza kusema oh, Mungu umetuacha. Umetuacha nini? Ulitafuta mwenyewe. Tuko pamoja?
Mm.
So kuna vitu ndio maana maandiko inasema ipo njia ionekanao sawa maisha katika machoni pa mtu, lakini ni njia ya mauti. Sikia wewe, wanakujanga na maneno mazuri. Registration ni shilingi 500 tu. Alafu hizo zingine unalipa tu kwa mwezi shilingi 1,000. Hiyo ni welfare. Ati ukipata, sikia, unajiandikisha leo unalipa 500, matangi inapatikana kesho, utalipwa?
Mm.
Hata kulipa, mbona hiyo vitu hata ufikiri? Ati wanaonanga tu shida. Why do you see problems instead of seeing good things? So uone ukae ukiishi ukisikia raha, unajiingiza kwa mavyama vingi. Ukipata mshahara hata hujui wengine unapeleka unadaiwa mpaka na vyama, au kulazimishwa, uliingianga mwenyewe. Kaa maisha ya raha, ridhika na Yesu na Yesu atakuridhisha. Tuko pamoja?
Mm.
Eh. Nyingi za kwa mama welfare, sijui ati mama akikufa, ati sijui mtoto. Nani amekwambia anaenda kukufa? Au uamini katika uzima, unaamini katika mauti. Haya ndio hiyo. Na ikikupata unaanza kulia. Unalilia nani? Inafaa utafute viboko, wakuchape vizuri mpaka ushangae hapo. Ndio ujue hekima itafutwi kwa njia ya upuzi. Unajua kuna watu tunafundisha tukichapa. Tuna watu inafaa tufundishe tukichapa ndio sasa waelewe. Maana mwalimu alikuwa anatuambia, usiposikia kwa masikio utasikianga na ngozi. Lakini sasa hivi watu ni wakubwa, watasikiaje kwa ngozi? Sasa ile hali wanayopitia ndio sasa inawafundisha. Hakika kwa nyumba kukaliki. Akopaka na fani tano kwa nyumba, lakini baridi hiyo baridi hata.